Kwa jina naitwa Naftali Israel Lukosi, nimetoka kijiji cha Nyamsibili. Ni mzazi wa mtoto aliyebakwa tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka jana. Kutoka tarehe 17, tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka jana, tulifanikiwa kumkamata huyu mtuhumiwa na kwenda naye mpaka kituo cha afya cha Kidabaga ili kwenda kuthibitisha kama ni kweli huyo mtoto amefanyiwa unyama huo. Tulipofika hospitalini, daktari alifanya vipimo na kuthibitisha kwamba kweli mtoto huyo amefanyiwa jambo hilo la ubakaji. Tulipewa barua itufikishe kituo cha polisi Kilolo. Tulimkamata na huyo mtuhumiwa na kukodi pikipiki kwenda naye mpaka Kilolo. Tuliandikiwa PF3 kwa ajili ya kwenda kumwanzishia matibabu huyo mtoto Kidabaga. Mtuhumiwa tulimwacha hapo kituoni, tukaambiwa kwamba kesi hiyo itashughulikia jamhuri. Nikirudi nyumbani, mtuhumiwa aliwekewa dhamana baada ya miezi 2, yupo mtaani na mtoto yuko mtaani anasoma darasa la kwanza. Kwa muda huo alikuwa chekechea, ana miaka 5. Sasa kwa mpaka hapo kuniwekea mtu aliyefanya kitendo hicho na barua ya daktari inathibitisha tendo hilo, mimi namuona na mtoto wangu ameharibika saikolojia. Huyo mtu mimi sasa na bado sielewi vizuri kwamba mimi toka mwaka jana mwezi wa 7 mpaka leo hii mwezi wa 5 huu nifanyieje mimi? Shahidi huyo ambaye ni wa pili ukiachana na mtoto aende tarehe 9 mwezi wa 5, na kila akienda kesi inaahirishwa kwa sababu mahakama ya wilaya ya Kilolo, na hiyo kesi imewekewa na
Mahakama gani? Iko chini ya hakimu gani hiyo kesi?
simfahamu huyo hakimu kwa sababu sijawahi kufikia mahakamani mimi.
Jeshi la polisi watakuwa wanajua.
Wanalijua kwa sababu nilifika kituo cha polisi Kilolo.
Anayefahamu hiyo kesi ni namba ngapi?
Ni namba 46. Summons ninayo iko hapa na barua ya daktari kuthibitisha hilo ninayo hapa. Na niliandikiwa barua ya utambulisho kwamba kutokana na kutoridhika kwa hiyo kesi niandikiwe barua ili popote pale nikifika kwa yeyote ambaye naona anaweza kunisaidia nimuelekeze anisaidie ili hiyo kero iishe.
Hebu lete samasi yako nione. Samasi. Tunaomba hili jambo tulishughulikie kwa wenzetu wa mahakama kujua ni kwa nini kesi hiyo bado inaendelea kupigwa danadana. Kwa hiyo naomba tulifuatilie hili jambo. Haya masuala ya ubakaji yana matatizo yake, na sisi pamoja na viongozi wa mahakama tumekubaliana kwamba mambo yanayohusu ubakaji tutayashughulikia kikamilifu, kwa sababu mambo ya ubakaji ni mengi sana huko. Kwa hiyo endelea kuwa mvumilivu. Tutawasiliana na watu wa mahakama tujiridhishe, alafu kuna jambo na imani litakwenda kufanyika na haki itapatikana ndani ya muda mfupi.